Unasikia sasa bana, pale hivyo Uganda ishakuwa clear that Kizza Besigye anakuwa charged with treason, na ndio ujue ni ngori ni ati akipatikana akiwa guilty huyu Bazenga anaweza pelekwa Sayuni. Sasa huyu Bazenga ujue aje that kesi yake kwanza ilikuwa kwa military court, alafu military court wakasema hakuna vile huyu Bazenga na ni civilian anaweza chargiwa hapa, so acha atolewe hapa apelekwe saa kwa civilian sasa. Na usikize huko hivyo kwa civilian bana, Museveni alikama kabonda akasema that au mabazenga wenye wametransfer hiyo kesi kwenda civilian mazee, that hawakudu kitu fiti. Sasa unasikia Bazenga ukiangalia charge sheet yake hapo hivyo mbeleni kuna watu walikuwa wanasema mambo ya hunger strike, but saizi ukiangalia ile charge sheet yenye ako nayo inasema ati huyu Bazenga alikuwa anapiga ma meetings huko hivyo pande za Greece, Switzerland na Kenya in an attempt ya kutaka ku overthrow hiyo gava ya hiyo mtaa, na bado alikuwa anajaribu kusolicit support ya military na pia maganji ili akijaribu kuona ni aje vile anaweza katopol hiyo gava ya hiyo mtaa. Na unajua bado sasa ukiangalia huyu Bazenga hiyo time yenye alikuwa kwa koti, kwanza alikuwa wheeled juu ni Bazenga mwenye ako kwa wheelchair. Saizi Bazenga mazee hata kutembea ni ngori, na ukimwangalia he appeared to be very weak, skin yake mazee already ilikuwa ishakuwa dark, na pia bado ukiangalia macho zake zilikuwa ile sunken. Na pia Bazenga ukimwangalia mazee na bado alikuwa amevaa mask mazee, unaweza cheki ni msee mwenye mazee ako mbaya. Sasa malawyers wake wa kibonga hapo hivyo, na kwanza nimechekia hadi Bobi Wine pia alikuwa hiyo mtaa. Malawyers wake wa kibonga wako zile za wanasema that hakuna decision yoyote yenye koti imewapatia, so hao wameenda mtaani wakiwa na heavy hearts wakihope that siku ingine wakirudi watapatiwa ile judgment mazee yenye inafaa wapatiwe mazee, na ndio wajue rada ni gani. So cheki hiyo Bazenga mazee, ni Bazenga kwa miaka 68, na wasikia ni Bazenga mwenye amerun for hii presidency hiyo mtaa mara nne, lakini sasa ile ya mwisho kabisa hata yenye walifanya election hapo hivyo 2021, huyu Bazenga mazee yeye haku run for hiyo presidency sasa. Na unajua hiyo time yenye alienda kuwekwa ndani sasa ndiye achajiwe na hizi mangori, alishikwa yeye pamoja na mabeshte zake wengine wawili, lakini sasa hao wawili cases zao hazikuletwa kwa hizi civilian court, ilisemekana hizo cases zao ni ngori, lazima ziende zihandliwe huko hivyo juu na koti zingine sasa noma kuliko hii yenye alikuwa wa. Sasa unajua hiyo mtaa yao mazee, treason hiyo ni capital offense. So mazee ujue Bazenga akipatikana akiwa guilty hivyo tu ndio anaingia ingia mazee, wa uanga mbaya. Unasikia sasa bana, pale hivyo Uganda ishakuwa clear that Kizza Besigye anakuwa charged with treason, na ndio ujue ni ngori ni ati akipatikana akiwa guilty huyu Bazenga anaweza pelekwa Sayuni. Sasa huyu Bazenga ujue aje that kesi yake kwanza ilikuwa kwa military court, alafu military court wakasema hakuna vile huyu Bazenga na ni civilian anaweza chargiwa hapa, so acha atolewe hapa apelekwe saa kwa civilian sasa. Na usikize huko hivyo kwa civilian bana, Museveni alikama kabonda akasema that au mabazenga wenye wametransfer hiyo kesi kwenda civilian mazee, that hawakudu kitu fiti. Sasa unasikia Bazenga ukiangalia charge sheet yake hapo hivyo mbeleni kuna watu walikuwa wanasema mambo ya hunger strike, but saizi ukiangalia ile charge sheet yenye ako nayo inasema ati huyu Bazenga alikuwa anapiga ma meetings huko hivyo pande za Greece, Switzerland na Kenya in an attempt ya kutaka ku overthrow.